Karibu Tuzo Online.
Nini sio nusu?
Sidhani kama mtani anaweza kutoboa kwa sababu nusu ni hatua nyingine kubwa hiyo. Sio hatua ya elele mama, kwa sababu kama michezo hii ya nyuma ashaanza kupoteza poteza, sidhani kama nusu anaweza akatoboa. Ila simuombei mabaya sana, ila adui yako muombee njaa.
Wewe nusu finali unafika?
Mimi sio nusu finali, unanitukana. Mimi finali.
Sasa kwa nini wewe ushindi wako kwa goli moja moja ufike finali, mwenzio magoli mawili kwenda juu asifike finali?
Sisi hapa kwa sababu tunacheza klabu bingwa. Kwa hiyo kuna kufungwa na kushinda. Ila sisi tunajihakikishia ushindi kwa sababu tumeshaanzisha ushindani.
Kwa mara nyingine tena watani wenzenu wanawazidi kupokea hela za mama milioni 15 na mara hii milioni 10. Nyie jana mlipokea milioni 5 tu. Huoni kama mtani una jambo la kujifunza kutoka kwa mtani mwenzio?
Kwanza ni muombe mama, maana anatukosea sisi. Sisi anatukosea kutupa milioni 5. Ushindani wetu tunaoshindana ni klabu bingwa, na ushindano wanaoshindana ndugu zetu ni shirikisho. Kwa sababu sisi tunapaswa tupewe zaidi ya milioni 5, kwa sababu sisi tushazoea kupokea BB zile bilioni bilioni. Sasa ukisema milioni 5 sisi ndio maana hata hatunahitaji nazo, kwa sababu hela za jana zote tumempa Clatous Chota Chama aende akatumie tu, sababu hatuna haja nazo. Milioni 5 ndogo sana, anaweza Chama akaweka mafuta kwenye hali yake kaa imeisha.
Wanasema yoyote anayetafuta kwa jasho atakula kwa jasho. Nyie jasho lenu ni goli moja, wao majasho yao magoli mawili, na ndio maana wamepewa zawadi ya milioni 10 na mama.
Sisi jasho letu limetumika vizuri kwa sababu jasho letu ni jasho kubwa pia. Yaani jana sisi tumetoa jasho kubwa, na wao wametoa jasho, lakini ni mashindano ambayo ni madogo madogo. Yaani sasa hapa Bongo seme ligi kuu na ligi daraja la kwanza.
Yaani mtani kushiriki shirikisho unafananisha na ligi daraja la kwanza.
Ndio hivyo. Kwa mashindano yetu hapa ni ligi daraja la kwanza wanacheza, sababu sisi tuko ligi kuu, wao wako ligi daraja la kwanza.
Kwa maana hiyo mpira wa leo hujaufurahia.
Mpira amecheza mzuri. Kwa nikiongea kimpira, mpira aliocheza Yanga ni mpira mzuri. Ila kuna muda pia walizidiwa, kuna muda ndio hivyo wakaamka, walivyoona kuna mapengo ikabidi kocha afanye sabu ili wacheze mpira mzuri na wao.
Tumalizie na hili. Wimbi la kukosa penati linazidi kuwakabili sana watani zako. Unadhani inachagizwa na nini?
Hawana mpiga penati maalum. Hawana mpiga penati mzuri na hawana ni shoti, hawana mpiga penati maalum.
Wewe unadhani mchezaji gani wa Simba unaweza kumleta pale Yanga akawasaidia kupiga penati?
Pale na hapa hata Zimbwe tu. Zimbwe, Kapombe wote ni wapiga penati wazuri sana.
Mona Lisa mi kwangu ndo kanikosha tu basi, sio pila biliani. Yeah.
Wenzenu wamepata goli 2-2, nyinyi mlisuasua sana mpaka mkapata goli 1 dakika 90. Unaonaje tofauti yenu na wao ni ipi hasa?
Sisi hatujasuasua, sisi tupo klabu bingwa, wao wapo shirikisho. Sisi tunakutana na wanaume, hawa wanakutana kidogo. Wewe timu yenyewe inaitwa Banako, si Banako, mimi hata sijui jina lake. Kwa sio kwamba tunasua, lazima tukubali wenzetu wako bora. Ukiangalia forward wao yuko makini, kwa tofauti na sisi.
Na pengine sasa ukiwatazama Young Africans wanapata alama 7 sasa, wakiachana na TP Mazembe, unaionaje Young Africans inaweza ikasonga mbele katika kundi hili?
Sio kwamba inaweza kusonga, yani mpaka sasa hivi wameshajihakikishia, yani kilichobaki ni wao wenyewe. Yani wakishindwa manake hata wakishindwa sidhani kama atashindwa. Kwa sababu mpaka sasa hivi wana pointi 7. Bado wana mechi 2. Sasa mechi 2 wao wataamua washinde aidha watoe sare. Yani hata wakitoa sare mechi zote mbili walishafuzu. Kwa hiyo kwangu mimi nawapa eko, washafuzu.
Sasa jana mlilamba sukari nyinyi hapa. Wenzenu leo wamepiga boli kubwa, boli imetembea hapa Jangwani. Wananchi goli 2, Bamako 0. Hamjaona gere sehemu, haijawauma sehemu.
Haijatuuma kwa sababu mpira ni mchezo wa furaha. Kama hivi watu tumekuja kuangalia burudani. Kwa hiyo siwezi nikasema imeniuma, ila mimi nilikuwa nataka wangetuletea sukari kidogo na ugali. Sasa naona wamelala wako kimya, ndio maana jana sisi tuwakumbusha kwamba wasije wakasahau ugali na sukari. Sasa naona wamesahau. Sijui msemaji wao yeye yuko wapi. Hajatuandalia washabiki wa Simba. Sisi tunataka tuonje ugali na sukari una ladha gani? Yeah.
Wenzenu leo wametoka kifua mbele kama wamepigwa ngumi za mgongo. Jana nyinyi mlikuwa mnashikilia roho hapa. Jana mmeondoka mnanungunika hapa. Uone wenzako sura zao zina bashasha leo.
Hapana.
Jana mlishikilia roho hapa nyinyi.
Hapana, umeona hii Banako hii?
Haujiamini leo. Jana umeshikilia roho hapa.
Subiri. Ngoja. Umeona?
Haujiamini, jana umeshika roho wewe hapa.
Hapana. Umeona hii Banako? Hii Banako ni Bamako.
Sio Banako, Bamako.
Hii ningecheza nao mimi. Tipo C akiwa kwenye ubora wake leo alikuwa anakula hata 20, kwa sababu naona Mayele kaonea huruma kweli. Lazima tukubali
Kwa hiyo nyinyi mngepiga 20 hawa.
hawa. Ngoja ngoja, Yanga leo subiri, ngoja. Yanga leo walikuwa wanashinda goli hata subiri.
20 angepigwa Kibu.
Mpira ni mchezo wa makosa na tunaona Mayele anawanyima Yanga ushindi mkubwa sana. Ngoja sasa, subiri, watulie, watulie, subiri. Kwangu mimi wangeshinda hata 5. Sema kuna muda Mayele anakuwa yani kuna muda anakuwa na nafasi, mchezaji mwingine anaomba, yeye anatamani kupiga mwenyewe. Mpira uko hivyo, ukiona huwezi kukapiga mpe mtu, si unanielewa? Hapana, usiwe mchoyo. Sasa ukiwa mchoyo, mwisho wa siku unaenda nusu fainali. Sasa wewe wao wanasema awe mchoyo, mchoyo, uchoyo sio mzuri. Ukiona huwezi ukafunga, mpe mtu. Yanga alikuwa anashinda hata goli 4, yani ukiachana na ile penalti ile. Yani kuna goli kama za wazi zilikuwepo. Kwangu mimi nilikuwa nataka Yanga ishinde hata 6, 7. Unajua? Ni kweli. Timu mbovu hii.
Jana ulitaka Simba ashinde ngapi?
Jana. Jana.
Chama na magoli mangapi? Kwenye makundi.
Ana goli moja.
Ana goli moja.
Hilo hilo la jana.
Mayele mangapi? Mayele mangapi?
Sasa sisi hatuna forward.
Kwa hiyo jana mliloa hapa.
Hatujaloa.
Leo mashabiki wa Simba hamjaloa pia, wenzao wameshinda 2.
Hatujaloa. Unajua ndio maana nimekwambia. Hawa
Alafu pia
Sema kwanza una njaa.
kati ya Yanga na FC.
Wewe jibu swali kwanza. Una njaa. Sina njaa. Nataka ugali na sukari.
Una njaa kwanza?
Nini sio nusu?
Sidhani kama mtani anaweza kutoboa kwa sababu nusu ni hatua nyingine kubwa hiyo. Sio hatua ya elele mama, kwa sababu kama michezo hii ya nyuma ashaanza kupoteza poteza, sidhani kama nusu anaweza akatoboa. Ila simuombei mabaya sana, ila adui yako muombee njaa.
Wewe nusu finali unafika.
Mimi sio nusu finali, unanitukana. Mimi finali.
Sasa kwa nini wewe ushindi wako hapa goli moja moja ufike finali, mwenzio magoli mawili kwenda juu asifike finali?
Sisi hapa kwa sababu tunacheza klabu bingwa. Kwa hiyo kuna kufungwa na kushinda. Ila sisi tunajihakikishia ushindi kwa sababu tumeshaanzisha ushindani.
Kwa mara nyingine tena watani wenzenu wanawazidi kupokea hela za mama milioni 15 na mara hii milioni 10. Nyie jana mlipokea milioni 5 tu. Huoni kama mtani una jambo la kujifunza kutoka kwa mtani mwenzio?
Kwanza ni muombe mama, maana anatukosea sisi. Sisi anatukosea kutupa milioni 5. Ushindani wetu tunaoshindana ni klabu bingwa na ushindani wanaoshindana ndugu zetu ni shirikisho. Kwa sababu sisi tunapaswa tupewe zaidi ya milioni 5 kwa sababu sisi tushazoea kupokea BB zile bilioni bilioni. Sasa ukisema milioni 5 sisi ndio maana hata tunahitaji nazo, kwa sababu hela za jana zote tumempa Clatous Chota Chama.